Yeah.
Sonelo pamoja
Na walimu
Sonelo ndani ya
sauti
Sonelo.
tujifunze. Hey.
Tujifunze,
Jifunze,
jifunze, jifunze, hey.
jifunze
Makini, maarifa ndiyo msingi wa mafanikio na maisha yetu.
yenye maana
Maana ya maisha huzalishwa
ndani ya msingi wa ukombozi ili ya ulimwengu.
dhidi ya
Maarifa, maarifa, maarifa.
Tupo na mzee Sonelo pamoja na mwalimu.
Leo show inaanza kibabe sana, inaanza na vibe fulani hivi. Show leo inaanza tofauti mno sana. Leo show ya leo man, ni show ambayo hakika tunaenda kujifunza hekima, madini. Kuna mengi sana kujifunza. Once again, karibu sana kwenye jukwaa hili, karibu sana ndani ya sauti ya mzee Sonelo. Karibu sana, karibu sana mtawala, karibu sana. Yes, karibu sana ndani ya jukwaa hili. Tunakujifunza maarifa, tunakujifunza hekima, tunakujifunza misingi ya mahusiano, tunakujifunza misingi ya kina, namna gani unaweza kutengeneza mahusiano imara. Namna gani unaweza ukaenda kusimama kama baba? Namna gani unaweza kusimama kama kaka? Namna gani unaweza kusimama kama mume kwenye familia, kwenye ndoa yako wewe? Namna gani utasimama vipi? Utasimamaje? Kwa namna ipi? Kwa namna ya namna gani haswa? Kwa hiyo tupo darasani, tumeingia darasani na nakukaribisha sana, nakukaribisha mno, karibu sana ujifunze. Unatakiwa utambue kwamba upo ndani ya sauti ya mzee Sonelo. Hii ni jukwaa ambalo kwa wewe mara ya kwanza unalipata, ni jukwaa ambalo linabobea katika ujenzi wa mahusiano, ujenzi wa maarifa. Man,
Sonelo pamoja na mwalimu.
nikisema maarifa namaanisha kuitambua asili yako mwanaume, kuitambua asili yako wewe mwanamke. Kwa hiyo uwe ni mwanamke, uwe ni mwanaume unayenisikiliza hapa, utambue upo kwenye jukwaa la ujenzi wa mahusiano. Hili ni jukwaa ambalo hakika linaenda kutengenezea misingi imara ya kwenda kutambua nafasi yako, ya kwenda kujenga mahusiano imara, ya kwenda kujenga mahusiano yenye maana kwako wewe mwanaume mtawala. Hicho ni kitu pekee ambacho unatakiwa ukijue na ni kitu pekee ambacho utakiweza kukitengeneza kwako wewe mwanaume, utaweza kukitengeneza kwako wewe kijana, ndani ya sauti ya mzee Sonelo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena, kwa kutujalia afya, kwa kutujalia uzima, kwa kutujalia afya na uzima. Jambo la kwanza unatakiwa ujue kwamba hapa ndani kwa wewe mgeni, unachotakiwa ukifanye, support show man, support show. Kwa namna gani? Kwa namna ya kwanza ni kusubscribe kwenye channel hii. Hapo chini kuna alama ya kusubscribe pembeni tu hapo kwenye video unavyotazama kwa chini hapa. Kama simu yako umeiweka vertical na kama umeiweka horizontal, endelea kuangalia video, rudi nyuma, kisha hapo chini utaona profile ya sauti ya mzee Sonelo, pembeni kuna subscribe.
Kuna neno limeandikwa hivyo, na pembeni yake kuna alama ya kitufe cha kengele. Hiyo maana yake ni kuwasha notification, ili somo linavyopanda wewe usihangaike kuingia kwenye searching button. Somo linakuja pale juu, pa limeingia madini hapo hewani. Usianze kuhangaika, hivi itakuwa limepanda ama bado, ili no. Wewe unatulia, unaendelea na mambo yako, una scroll, unajifunza, umetulia, umerelax, unashangaa tu notification hiyo ndende, inategemea na mlio ulioweka ndili, inategemea na mlio ulioweka mbuu, inategemea na mlio ulioweka wewe, kukuonyesha kwamba kuna somo jipya hapa. Pia kulike show, kushare kwa wana, kushare hii show iwafikie wanaume, wanaume watawala, wanaume watawala na wanawake wema, wanawake ambao wanataka kujifunza namna gani ya kujenga mahusiano imara. Share ukutane na hii somo. Hapo utakuwa umesupport show mwanaume, utakuwa umesupport show kwa kina sana. Ndani ya Sauti ya Mzee Sonelo kuna uandishi wa vitabu, na wewe ambaye unaisikia kwa mara ya kwanza unatakiwa ujue hivyo. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Ukike na Hisia. Hichi ni kitabu ambacho kinalenga moja kwa moja asili ya mwanamke katika upande wa hisia. Asili ya mwanamke ni pana sana. Ndio maana hili somo lenyewe unalisikia leo, unaoliona hapa ni huyu ni mwanamke, ni asili ya mwanamke. Ni pana mno. Kwa hivyo ninajaribu na nimejaribu kukuwekea njia rahisi tofauti tofauti ili uweze kutengeneza hii asili, ili uweze kujifunza haya maarifa katika engo tofauti tofauti. Kwa sababu hapa nikibobea kuifundisha asili inamaanisha itachukua mwaka mzima. Kila siku niwe naigusia asili tu. Kuna vitu vingine inabidi uvijue. Kuna vitu vingine, kuna masomo mengine yatasimama, akili yenyewe itasimama. Kosa kubwa. Na somo lingine ambalo linakuja tena, man, kuna somo lingine, man, ni hatari sana. Ni hatari sana. Kwa hiyo hichi kitabu kimebeba maarifa mengine, misingi mingine ambayo ukichukua misingi ya kwenye kitabu cha Ukike na Hisia kinachozungumzia haswa katika upande wa testi za mwanamke katika namna ya thamani anavyoitazama, ukijumlisha na somo hili, ukijumlisha na maarifa ya vipindi vingine, akili yenyewe, kosa kubwa, pamoja ukijumlisha na kitabu cha Sio Fumbo, ni kitabu ambacho pia kimezungumzia asili ya mwanamke kwa kina zaidi. Kitabu cha Sio Fumbo kimezungumzia misingi sasa inayomkamilisha mwanamke. Misingi ya namna gani? Kuna maono, wanawake wana maono yao, wana visions zao. Kuna kitu kinaitwa hypergamy ambayo kinaitesa jamii ya leo. Hawatambui hypergamy ni nini. Wanasikia wanawake bwana nimewapa hiki, hawana shukrani. Yani katika viumbe ambao hawana shukrani ni wanawake bwana, hawana shukrani kabisa. Sio hawana shukrani. Wewe hujui asili my brother. Wewe hujui asili. Ukijua hypergamy utajua shukrani yao inatokana vipi na shukrani yao inaonekana vipi. Kuna misingi hapo utakutana nayo. Hicho kitabu cha kwanza cha Ukike na Hisia na hichi kitabu cha Sio Fumbo vinapatikana kwa shilingi 25, kwa shilingi 25,000 za Kitanzania. Kila kitabu kinapatikana kwa 25,000 soft copy. Kitabu cha tatu ni kitabu cha Amri 10 za kumtongoza mwanamke kitawala. Anzisha mahusiano yako kitawala. Umeona? Unatakiwa kuanzisha mahusiano kitawala tangu siku ya kwanza. Unatakiwa uanzishe mahusiano yako kitawala ili tangu siku ya kwanza mwanamke aseme yes, nimekutana na king leo, naambia wenzie, yani nimekutana na mwanaume ambaye sikuwahi kutana naye. Nimekutana na mwanaume ambaye I say sijui nimuelezee vipi. Tangu siku ya kwanza unajenga mvuto. Tangu siku ya kwanza unajenga ushawishi. Tangu siku ya kwanza unatengeneza sikio. Mwanamke anakuwa anakusikiliza. Anaenda unavyotaka wewe. Anakuwa anapatikana kama unavyotaka. Anakuwa ana drama tangu siku ya kwanza. Hichi ni kitabu ambacho kinapatikana kwa wanaume tu. Kwa sababu kimebeba power man. Nikisema power Yani wewe mwanamke yote ambaye unataka akuvutie, yani sio akuvutie, unataka umvutie wewe, yani wewe uanzishe mvuto kwake yeye, mwanamke yote yule, utafanikisha kwa kuijua siri na misingi ya kuanzisha mahusiano. Utaona maajabu ya hali ya juu sana, iwe mtaani kwenu, iwe kwenye eneo lilopo wewe, sehemu yoyote ile. Mmekaa wanaume wengi, lakini wewe wanawake wengi watakuzingatia. Watakuzingatia kivipi? Sio dawa, sio nini, ni akili, ni hekima, ni siri ya kuitambua asili. Tumegusia ukike kipindi kilichopita. Sasa ukike unaona vipi? Ukike unaona kanuni. Unaona kanuni gani? Kanuni ambazo unaziona ndizo hizo za ndani ya kitabu cha Amri 10 za kumtongoza mwanamke, kanuni za kuanzisha mahusiano kitawala. Hichi ni kitabu ambacho kinapatikana kwa shilingi 30,000 za Kitanzania. 30,000 za Kitanzania. Wale ambao mna uchungu na mahusiano, mna maumivu na mahusiano, meblaza, jifunze, jifunze kama unavyoisikia nyimbo hapa.
Jifunze, jifunze, jifunze.
Unatakiwa ujifunze. Unatakiwa ujifunze. Unataka matokeo mazuri, unataka matokeo bora, unataka matokeo imara, unataka matokeo yenye nini? Unataka matokeo ya aina gani? Wewe unataka matokeo na unakwepa misingi. Okay, sawa, unataka miujiza. Okay, hapa miujiza hamna. Hapa ni kuwekeza juhudi, ni kujifunza na kutambua makosa na kurekebisha. Pia kuna darasa la wanaume watawala. Kuna show kadhaa hapo nyuma nilitambulisha hili darasa kwenu, na siku ya leo naenda kutambulisha kitu kingine. Tutaanza masomo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2026. Kama unaisikiza hii video, tarehe imepita, mwezi umepita, mwaka umepita, ujue kuna darasa la wanaume watawala. Tayari napokea wanafunzi, nimepokea wanafunzi, nimepokea mwanafunzi, napokea wanafunzi ambao wapo tayari kujifunza maarifa, ambao wapo tayari kujifunza hekima. Natoa onyo kali sana, natoa onyo. Usije darasani, usije darasani kama hauko tayari kujifunza. Usije darasani kutalii, usije darasani kuchungulia, usije ukasema ngoja tu nikaone nini kinatokea. No, usije. Usije kuona. Nataka wanafunzi, nataka wanaume ambao tayari wamekutana na matokeo, tayari wamegundua kwamba kuna njia nyingine ambayo inaweza ikarekebisha mahusiano imara, inaweza ikarekebisha ndoa zao, ambayo inaweza ikarekebisha safari, ambayo inaweza ikarekebisha safari ambayo itaenda kubadilisha zaidi maisha yao. Itafanya wewe baba, itafanya wewe mume, itafanya akatengeneze familia bora. Maadili yanaanzia kwenye misingi, my brother. Pampalila, makelele, watoto hawana maadili, wanawake bwana mbadilika. Wewe ni misingi tu. Mabadiliko utazidi kuyaona kwa majirani, kwa marafiki, utazidi kuona tu wakiteseka, wakisafa, utazidi kuona. Lakini kwako wewe mahusiano man, mahusiano imara sana. Uta enjoy mahusiano. Kwa hiyo hilo darasa linaenda kuanza. Kama ulikuwa unasubiri subiri, ujue linaenda kuanza na upate nafasi ya kuanza, kwa sababu mwanzo ndio pana siri nyingi sana. Pana ukaribu mkubwa sana wa kujenga, wa kujengana, wa kufundishana, wa kutambua namna na safari na misingi ya kimahusiano. Jinsi ya kujiunga darasa la wanaume watawala, na jinsi ya kununua vitabu kwa ujumla, ndani ya description ya hii show kuna linki, kuna namba ya simu, kuna linki ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye page yetu ambayo kuna huduma mbalimbali unazipata pale. Huduma mbalimbali. Unataka kozi binafsi, kuna kozi binafsi zipo pale. Unataka program binafsi, bwana mimi nataka nijifunze kitu fulani kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na familia, kuhusiana na malezi, kuhusiana na watoto tu nijue namna gani walivyo. Chochote ambacho nataka kukijua kuhusiana na mahusiano kipo pale kwenye peji yetu, kimejieleza kwa kina. Ni wewe kuchagua kile ambacho unataka kukijua na unataka kujifunza, na utafuata utaratibu huo. Nawakaribisha sana wanaume watawala. Wanaume watawala, nawakaribisha sana. Wanaume watawala nawakaribisha mno darasani. Nawakaribisha sana darasani wanaume watawala. Pia kuna kitu kimoja ambacho kabla sijaanza show ya leo nataka nikigusie kwa ninyi. Hichi ni kitu ambacho kitakukamisha sana wewe mwanaume kwenye maisha yako. Kitakukamisha sana wewe mwanaume kwenye njia zako. Sikatai, mwalimu mzuri ni matokeo, ni uzoefu. Ni matokeo ambayo umekutana nayo. Yawe mazuri, yawe mabaya, ndio mwalimu anayekufundisha kwamba kesho unatakiwa usiwe hivi na kesho unatakiwa uwe hivi. Lakini wanaume wengi, wanawake wengi wameharibu mahusiano, wanaharibu mahusiano kutokana na matokeo mabaya waliokutana nayo. Waliachwa vibaya mno, waliwekeza mahali ambapo sio sahihi wakaachwa. Kwa hiyo wana maumivu. Yale maumivu huenda kuyaishi kwenye mahusiano yanayofuatia, huenda kuharibu mahusiano mengine, huenda kuwakomoa wanaokutana nao mbele. Kwa nini? Yule mwingine aliniumiza, kwa hiyo na mimi anayekuja namuumiza. My brother, my brother, my sister. No, no, no. Sivyo. Hiyo sio njia pekee ya kutengeneza mahusiano imara. Sio njia ya kujilinda, bali ni unajaribu zaidi. Wengi wametengeneza mitazamo ambayo inawaumiza. Wewe unatakiwa ukawe baba, wewe unatakiwa ukawe mama, utamfundisha nini mtoto? Utamwambia mimi niliumizwa bwana, wanawake ni wapumbavu, wanaume bwana hawafai. Kaa mbali na wanaume mwanangu. Akae nao mbali vipi wakati jamii inatakiwa iendelee, isonge mbele? Unatakiwa umwambie ukweli. Wanaume hapo hivi, unatakiwa uwe hivi, usifanye kosa hili, wanawake hapo hivi, usifanye kosa hili, ishi hivi kwa namna hii. Na ili uambie hayo, inatakiwa kwanza wewe pia ukubali kujifunza, ukubali maarifa. Acha kukaza fuvu, my brother. Acha kushika matokeo hayo mabaya ukajiaminisha ndiyo maisha yalivyo. Hapana. Kuna upande wa pili wa mahusiano, na upande wa pili natambua haujaonyeshwa na jamii haijakuonyesha na haijakufungulia huo mlango. Ndio maana upo hapa kujifunza, ndio maana upo hapa ndani ya jukwaa hili la wanaume watawala. Lengo ni ujifunze, lengo ni ukutane na maarifa kweli, lengo ni ukutane na ufahamu kweli, lengo ukutane na njia kweli. Kwa hiyo wewe unaowachukia wanawake, wewe unaowachukia wanaume, unajikosea sana, unajikosea mno. Hiyo chuki achana nayo. Kubali, mimi nilikuwa ni mpumbavu, mimi nilikuwa ni mjinga, nilijitoa sehemu ambayo sio sahihi, nilipenda sehemu ambayo sio sahihi. Natakiwa kujua namna gani ya kupenda. Natakiwa kujua kupenda maana yake nini. Natakiwa kujua mipaka yake ni ipi. Natakiwa kujua kwa watu wa namna gani, mtu gani ambaye anatakiwa kuchukua hisia zangu. Natakiwa kujua, lazima ujilinde kwa namna hiyo. Na unajilinda vipi? Ni maarifa. My brother, ni maarifa. Ni maarifa. Ndio ubebe tumaini jipya la mahusiano. Man, nakushukuru sana wewe ambaye utabadilika.
Nakushukuru sana kwa sababu utakapobadilika wewe utabadilisha jamii, utabadilisha kizazi, utatengeneza jamii bora zaidi. Twende kwenye show, twende kwenye show, twende kwenye show, twende kwenye show. Sasa kitu cha kwanza zaidi, nawapongeza sana wale wote ambao mnasupport show kwa namna moja ama nyingine. Tutazidi kuwa pamoja, familia hii ya Sauti ya Mzee Sonelo, nawapongeza mno tena sana, tena sana, nawapongeza mno. Naenda kusupport show, naenda kusubscribe, naenda kulike, naenda kucomment, naenda kuonyesha updates. Kuna watawala ambao wanasema bwana hapa tuoni hichi kitu, bwana kuna hiki. Big up sana, na wakubali sana watawala. Kuna wengine wana mapendekezo, watawala tunafanya hivi hapa, kuna hiki kitu fulani hapa, kuna hiki, kuna hiki. Man, nakubali sana, nakubali mno. Mna support show, tutazidi kuwa pamoja, tutazidi kutengeneza hii familia, tutazidi kutengeneza ukoo wa wanaume wafalme, wanaume ambao wanajua nini maana ya maisha, wanaume ambao wanajua nini maana ya mahusiano. Tuingie darasani, tuingie tukajifunze maarifa, tukajifunze hekima, tukajifunze asili ya mwanamke, tukajifunze asili kwa kina zaidi, ili tupate uelewa, ili tupate ufahamu, ili tupate kujua, ili tupate mwongozo, ili tupate njia ambayo hakika itatufikisha sehemu sahihi kimahusiano na kujenga mahusiano imara zaidi na zaidi. Kwa hiyo nawakubali sana wanafamilia hii ya Sauti ya Mzee Sonelo. Tuendelee kushikamana, tuendelee kusapoti na kuwafikishia wanaume na wanawake maarifa haya kwa kina. Tunafungua daftari letu na haya ni maandiko ambayo yameandikwa kwenye maandishi, yapo kwenye maandishi, mbali na maandiko mengine ambayo nawaleteni ninyi, yapo katika muundo wa documents, soft copies. Lakini mbali na vitabu, hakika hili ni zaidi ya neno daftari. Anayesikika hapa ni mwalimu wako, Mwalimu Sonelo, ndani ya Sauti ya Mzee Sonelo. Mzee Sonelo anasema, kumbuka kipindi kilichopita ni kipindi ambacho tulikuwa tunazungumzia asili ya mwanamke, na tunaendelea kuchimba kwa kina, tunaendelea kuichanganua kwa kina, tunaendelea kuidadavua asili ya mwanamke taratibu na kuunganisha vipindi vyote ili uweze kuelewa kwa kina kwamba wanawake wanaeleweka na kuona kwamba ni maarifa. Unatakiwa uwe mwenyeji, na ili uwe mwenyeji inatakiwa upokelewe na wenyeji, na ili upokelewe na wenyeji unatakiwa ukae sehemu ambako wenyeji wanapatikana, na sehemu pekee ni jukwaa hili la Sauti ya Mzee Sonelo. Ndani ya mwanamke kuna kiumbe kingine. Ndani ya mwanamke kuna kiumbe kingine ambacho kipo kwa lengo la kusimamia sheria na maagizo ya Mwenyezi Mungu, kusimamia kusudio kuu, kusudio kuu, kusudio kubwa kwa mwanamke kwenye hii dunia. Natakiwa kuelewa hilo my brother. Ndani ya mwanamke kuna kiumbe, kiumbe ambacho nilikwambia ni ukike. Hichi kiumbe, moja kati ya lengo, moja kati ya jukumu ni kusimamia sheria za sheria, ni kusimamia sheria za Mwenyezi Mungu, ni kusimamia maagizo ya Mwenyezi Mungu, ni kusimamia kusudio la kuumbwa kwa mwanamke kwenye hii dunia. Kusudio la kuumbwa kwa mwanamke kwenye hii dunia. Nilikwambia hivi, mwanamke ametolewa ubavuni pa mwanaume, na inamaanisha Ametolewa kwa mwanaume. Sasa huyu anayetolewa kwa mwanaume ni mwanaume. Sasa ili asiwe mwanaume bali awe mwanamke, inatakiwa iweje? Inatakiwa kuwa vipi? Inatakiwa apewe instructions, apewe muundo, apewe muonekano, apewe na jukumu. Kwa sababu mwanaume alikuja akiwa na jukumu, amekuja amepewa jukumu. Mwanamke naye apewe jukumu. Hilo jukumu ambalo sio yeye tu mwanamke wa kwanza. Maanake tungeona kwamba nafasi ya mwanamke ingeishia kwa mwanamke wa kwanza, lakini ni mwendelezo. Wanawake wote wanazaa, ni mwendelezo. Wanawake wote wananyonyesha, ni mwendelezo. Kwa hiyo hichi kiumbe ili kiweze kumtofautisha kati ya mwanamke na mwanaume, mbali na kimaumbile, ni kusimamia maagizo ambayo Mwenyezi Mungu alimtaka huyu mwanamke awe. Alimtoa ubavuni kwa mwanaume, lakini alimtoa akimpa maagizo, akimpa kusudio, kusudio kuu la kuumbwa. Na kipindi kilichopita tumegusia. Kwa hiyo unatakiwa ujue huyu mwanamke unayemuona ndani yake kuna kiumbe ambacho hichi kiumbe kinatii sheria za Mwenyezi Mungu, ili mwanamke abakie kwenye njia yake, ili mwanamke abakie kwenye nafasi yake, ili mwanamke abakie kwenye njia zake. Na maagizo gani na sheria gani ambazo hichi kiumbe kinazisimamia? Kitu cha kwanza, tukizungumzia maagizo, tutazungumzia mwongozo wa nini cha kufanya na nini sio cha kufanya. Mwongozo wa kitu gani uchague na kitu gani usichague. Mwongozo kitu gani usimamie na kitu gani usikisimamie. Kusudio ni lengo la mwisho, ni matokeo ya mwisho ya uwepo huyu mwanamke, ambao ni mawili makubwa zaidi, mengi lakini makuu mawili. La kwanza, kusudio la kuumbwa huyu mwanamke, aliumbwa kama msaidizi wa mwanaume. Msaidizi kwenye nini? Lazima huyu mwanaume, ili mwanamke huyu awe msaidizi, ni lazima wewe mwanaume uwe na kitu cha kufanyia kazi. Ndio maana nikasema mwanaume lazima uwe na akili na ujasiri. Akili na ujasiri zitapelekea uwe na mission, uwe na ndoto.
Maarifa.
Itapelekea uwe na ndoto ambazo utakuwa unazifanyia kazi.
Sauti ya Mzee Sonelo.
Sasa zile ndoto, mwanamke anakuja hapo.
Maarifa.
Mwanamke haji kusaidia wewe tu. Upo umekaa pale unasema mwanamke ni msaidizi bla bla bla. No. Anakuja kusaidia kwenye ndoto zako wewe, kwenye kusudio lako wewe la kuumbwa kwenye dunia. Ndio utaona kikamilifu usaidizi wake. Kwa hiyo mwanamke atakuja kukusaidia wewe kwenye kusudio lako. Moja kati ya kusudio ni kipaji ambacho umepewa wewe. Kipaji ambacho kinaleta ukombozi kwenye maisha ya watu wengine. Kipaji ambacho kinaleta ufumbuzi kwa watu wengine. Kipaji ambacho kinaleta mwangaza kwenye maisha ya watu wengine. Wakati huo huo ndipo utapata usaidizi wa mwanamke wako. Sasa kwenye usaidizi kuna mengi ya kina sana, na haya masomo ya kina yatapatikana ndani ya darasa la wanaume watawala.
Lakini mwanamke atakuja kama msaidizi, kusudio lingine kama mlezi. Maanake wewe ukisimama kwenye kusudio lako utastawi, utakuwa, na katika kukua utahitaji familia. Ndio maana akasema nendeni mkazaliane mkaongezeke. Sasa kusudio la kuongeza uzao, uzao utatokea wapi? Utatoka tena ubavuni kwako wewe mwanaume, bali huyu ndio ampewa kusudio la kutoa uzao, la kuleta kizazi hapa duniani. Na wakati huo atakilea hichi kizazi kulingana na wewe mwanaume. Mwanamke ni mlezi ndiyo, lakini analea kwa kufuata mwongozo wako wewe mwanaume. Kwa hiyo inamaanisha wewe mwanaume kama hauna mwongozo, kizazi kinapotea. Mzee Sonelo anasema. Kwa hiyo kiumbe hicho hakionekani, naweza kusema ni kama saikolojia yake ya ndani kabisa. Naweza kusema kwamba ni nafsi yake ya ndani kabisa, na ambayo ipo ndani ya huyu mwanamke, ambayo ameongezwa huyu mwanamke, ipo ndani yake. Au naweza kusema kwamba ni kitu fulani hivi ambacho kipo ndani yake mwanamke, kwa sababu alitoka ubavuni. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kiliongezewa kwenye ubavu wake wa pili ni ukike. Ni ukike. Maana yeye ni dhaifu, katoka ubavuni mwa mwanaume, kwa hiyo yeye ni dhaifu. Kwa hiyo ameongezewa hichi kitu kileta ukamilisho wa kumlinda huyu mwanamke kama ulinzi kamili hivi ndani yake, ambao mbali na ulinzi wa mwanaume, ama akiwa na mwanaume dhaifu anajilinda kupitia msaada wa kiumbe hicho, kwa sababu dunia ambayo ilikuwepo ile ya awali ni dunia yenye vita, ni dunia ambayo ilihitaji ugumu, ilikuwa ni dunia ya mashambulizi kweli kweli. Kwa hiyo huyu kiumbe ni dhaifu. Sasa atajilinda vipi? Kwa moja kati ya silaha ambayo Mwenyezi Mungu alimpa mwanamke ni hichi kiumbe kiweze kusimama kama ulinzi wakati mwingine ambako baba akiwa dhaifu, chenyewe kisimame kama ulinzi ili kifight kilete chakula mezani, ili kifight kiokoe kizazi chake kisife na njaa, ili kifight kutetea maisha yake. Kwa sababu tupo kwenye dunia ambayo unachagua ule ama uliwe, dunia ile ambayo ilikuwa haina ustaarabu, ndo asili hiyo. Kwa hiyo hichi kiumbe hakipo tu tuseme kimekaa tu kimerelax, no, ni additional force, ni moja kati ya nguvu ambayo imeongezwa ndani yake, Amekumbuka ametolewa ubavuni, ametolewa katika hali ya udhaifu. Sasa anatakiwa naye ana ulinzi binafsi, ambao ulinzi wa mwanaume ni ujasiri, ambao mwanaume ana ulinzi kamili kama alivyoumbwa. Kwa hiyo hicho ndo kiumbe, ndio ujue ukike ni kiumbe chenye, sikiliza kwa makini, kiumbe chenyewe kimeitwa ama kinaitwa au kimepewa jina ukike. Kimepewa jina ukike. Hiki ndio kiumbe ambacho kipo ndani ya mwanamke, kubalance ndani ya mwanamke aweze kuwa mwanamke na aweze kuwa mwanamke, na ikibidi ajilinde kama mwanaume wakati wa hatari. Ikibidi ajilinde kama mwanaume wakati wa hatari. Ndio unashangaa, hey, huyu mwanamke amefanya hivi, amewezaje hapa? Huyu mwanamke amejitetea vipi hapa wakati wa hatari? Na kuna nguvu ambayo wanaitumia wanawake katika namna ya kujilinda. Utaisikia hapo baadaye kwa kina. Kwa hiyo hichi ni kiumbe ambacho kinaitwa ukike. Kimepewa, kipo ndani ya mwanamke katika namna ya kumlinda na katika namna ya kuhakikisha mwanamke anakuwa salama wakati wa hatari zozote, ili aendelee kusurvive hapa duniani. Kwa kuna situation ambazo zinatokea, unaona mwanamke akasimama kama mwanaume, anasema kibabe, anaongea kama mwanaume. Utaniambia nini sasa wewe? Unasemaje? Unasema nini? Saizi anaingia kupambana, anaingia msituni kama mwanaume. Pale ambapo anakuwepo na mwanaume dhaifu, ama pale ambapo anakuwepo hana mwanaume. Kwa hiyo inabidi ajitetee yeye mwenyewe. Sasa hicho kiumbe kinasimama wakati huo. Ndio uelewe hilo my brother. Hivyo basi kiumbe kina majukumu ama kina kazi kuu mbili ndani ya mwanamke. Hiki kiumbe pale juu umeambiwa kinatii sheria, kinafuata maagizo na muongozo wa Mwenyezi Mungu pekee. Kwenye nini? Kwenye majukumu haya, kwenye kazi hizi, imepewa kazi kuu mbili. Mwenyezi Mungu akipa kazi kuu mbili za kufanya kwa huyu mwanamke. Kazi kuu mbili. Kazi zipi hizo? Eti mtawala. Okay, nisikilize. Kazi ya kwanza, kumlinda na kuhakikisha usalama na kumtafutia usalama. Kazi ya kwanza, kumlinda mwanamke, kumtafutia usalama na kuhakikisha yuko salama. Wanawake wanajilinda mno, ndio maana hawaeleweki kwa mabwege. Kwenye jamii ambayo haina maarifa hawaelewi. Wanawake wanajilinda sana my brother, wanajilinda mno.
Ndani ya kitabu cha Sio Fumbo kuna sura moja inaitwa Image, moja ya msingi mkubwa sana, taswira. Wanawake wanajilinda sana katika upande wa taswira, wanatengeneza taswira nyingi mno ambazo zile taswira zinawapelekea wajilinde, wapate vitu ambavyo kuna muda mwingine vipo nje ya thamani yao ya kweli, lakini ni taswira tu anakutengenezea. Sasa ule uwezo wa kutengeneza taswira sio yeye, bali ni ukike ambao una uwezo huo na kutengenezea taswira mwenyewe mpaka unaamini huyu ni kweli kabisa, lakini sio yeye. Mpaka wanaona sasa hivi mwanamke amewezaje kufanya hiki? Amewezaje hili? Amewezaje kuigiza hapa? Amewezaje kudanganya kwa namna hii? Amewezaje kuonyesha usahihi huu? Amewezaje? Sio yeye, ni ukike ambao unahakikisha unamlinda huyu mwanamke. Na nguvu ya kwanza nilikwambia ni hisia. Nguvu ya mwanamke ni hisia, na udhaifu wa mwanamke ni hisia. Kwa hiyo kujilinda unatumia sana hisia, unatumia sana hisia, kwa sababu hisia zinaleta distractions. Ni moja kati ya nguvu ambayo inaleta uharibifu, hasa ukikutana na akili, ukikutana na mpangilio, hisia zinaharibu. Ukikutana na msimamo, hisia zinaharibu. Zikikutana na mpangilio, zikikutana na sheria, zikikutana na msimamo, zikikutana na mwongozo, hisia zinaharibu. Hisia zinaharibu kwa namna gani? Zinaharibu katika namna ya kumlinda huyu mwanamke, katika namna ya kumnufaisha huyu mwanamke, kwa sababu sheria zimewekwa ndio, lakini sheria zinamnufaisha vipi? Mwanamke anaona hapa mbona manufaa hamna hapa, ila pana sheria, pana mwongozo, manufaa anatakiwa ayafanyie sana kazi. Aona muda sina. Hisia zinafanya kazi, zinavunja vunja mpangilio, zinavunja vunja utaratibu. Hilo swala la ukike, my brother, unashangaa, mimi bwana nilisema siingii kwenye mahusiano na mwanamke huyu, mwanamke wa namna hii, mwanamke ambaye bwana na mtoto, mimi siingii kwenye mahusiano. Bwana, mwanamke ambaye sio bikira, mimi siingii kwenye mahusiano. Bwana, mwanamke ambaye wa kabila hili, mimi sitooa. Leo uko wapi? Upo kwenye mahusiano aina gani? Upo na yule yule ambaye ulikuwa humtaki. Unashangaa, huyu mwanamke ameniloga au ni? No man, no, no, no. Hujalogwa. Hujalogwa my brother. Bali hisia zimevunja mpangilio. Hisia zinavunja mpangilio kwa lengo la kumnufaisha huyu mwanamke, kwa sababu asingepewa ulinzi huu wa kumlinda, mwanamke angenyanyasika sana, angeteseka mno, angekosa kustawi na kusurvive kwenye ulimwengu. Lakini hisia tu, mwanamke atatia huruma tu mbele za wanaume, atatia huruma, bwana mimi nina hiki, nioneni huruma hivi na hivi. Jamii itampelekea mahitaji haraka sana, itamsikiliza haraka sana, itambadilishia maisha yake haraka sana. Huruma tu. Huruma ni hisia. Huruma ni hisia. Kwa hiyo zile hali zote ni ukike. Unashangaa mwanamke analia, anawezaje kulia hapa? Unaona analia kwelikweli, machozi kwelikweli, lakini yanaigiza tu. Anawezaje? Ni ukike. Kwa kisha huu ndio muda wa kutumia hii silaha ili kuwaendesha hawa watu ili nipate kitu fulani. Ni ukike. Ndio maana wanaume wengi wanashangaa, huyu mwanamke nilimchukua siku ambayo ana taabu, analia, anateseka. Alikuwa anateseka ndio, lakini hakuvutiwa na wewe. Ni kweli alikuwa anateseka, lakini hakuvutiwa na wewe. Kwa hiyo alitafuta namna ambayo ikunase ili umchukue, kwa sababu kwa uhalisia uliona kabisa aendani na wewe. Kwa uhalisia kabisa uliona vigezo hana, ila hisia zikakunasa. Huo ndio ulinzi.
Huo ndo ulinzi. Kwa kisha mwanamke naye anapata kitu, anapata nafasi, anakubalika. Kwa kisha naye mwanamke anachaguliwa. Usalama ni kwa namna gani? Kumhakikishia uhakika wa kesho. Usalama unatokana na mazingira na watu wanaomzunguka mwanamke. Watu wakimkubali, mazingira akamkubali, huyu mwanamke anakuwa salama always. Atalindwa, atapiganiwa, atatetewa. Sasa atatetewa vipi? Atapiganiwa vipi? Ile namna ambavyo anaingia kupiganiwa, wameingia vipi? Wamemtazama vipi mpaka wameingia kumpigania? Ule mlango ambao umewaingiza wale ni hisia. Kwa hiyo hisia, tunaona mpaka kuna baadhi ya watu wenye misimamo, wasomi, maprofesa, matajiri, ila kwenye swala la mahusiano wanafeli, wanalalamika, wanayachukia mahusiano, wanazungumzia vibaya mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu wao ni viongozi, wao ni mabosi, wanaweza kuongoza watu, wanaweza wakaendesha watu, wanaweza wakafanya wafuatwe na watu. Mfano wachungaji, mashehe, wana hiyo nguvu. Lakini kuna hiyo nguvu inapelekea wawe na msimamo, waogopwe, waheshimiwe. Lakini kuna upande wa hisia, ukike unavunja vunja kila kitu. Hapo ndipo unasikia wanawake waeleweke. Ah, yule jamani bondia, lakini yule jamani ni jambazi sugu. Ah, yule ni mwanajeshi bwana. Ah, yule bwana ni katili, muuaji. Yule bwana ana historia mbaya sana, lakini analia kwa mapenzi. Analia kwenye mapenzi. Zimevunjwa vunjwa sana. Ule msimamo, ule ukatili, sijui kwenye ukike, ili usalama wa mwanamke. Man, blaza, hii ni asili. Kwa hiyo jukumu la kwanza unatakiwa ujue hilo. Mwanamke analindwa. Mwanamke analindwa mbali na nje, mbali na kulindwa na jamii, mbali na kulindwa na serikali na wanawake bwana tunaweza bla bla. Mbali na hayo yote, asili yake inamlinda. Kwa hiyo usipojua hili, usipojua kama analindwa na asili yake, we lazima ukandamizwe. Kwa hiyo ukijua, utajua namna ya kuhakikisha kwamba ulinzi wake unaendana na thamani yake. Sio kama analindwa ndo afanye vitu vya kipumbavu. No. Sio kama analindwa ndio alielie akukamate na drama zake. No. Ili uelewe michezo yake, ili ujue hapa huyu ananiigizia, huyu ananitengenezea image ili niweze kumnasa, ili aweze kuninasa mimi, ili aweze kunibadilisha mtazamo, ili aweze kuniingiza kwenye njia zake, ili aweze kunitoa kwenye misimamo. Nimesema bwana, mimi sioi mwanamke ambaye sio bikira, lakini amekuja, nimesmash na kugundua kumbe sio, lakini bado naendelea naye mahusiano. Kivipi? Kwa sababu amekunasa. Kunasa kivipi? Ni usalama umevunjwa vunjwa, ule msimamo umevunjwa haraka sana. Hicho ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kazi kuu ya ukike ama jukumu kuu la ukike ni kumpeleka mwanamke mbele ya mwanaume mtawala, kumpeleka mwanamke mbele ya wanaume ama mbele ya mwanaume mtawala. Nikisema mwanaume mtawala, na mimi mnanielewa, kwa sababu kiumbe hiki kinanusa ujasiri, kinanusa ujasiri na hofu.
Yaani kinanusa nishati yako we mwanaume. Kinanusa nishati yako wewe mwanaume. Jukumu la pili kuu, unaizungumzia asili. Tunaizungumzia asili hapa, asili ya mwanamke. Ili uje umuelewe mwanamke, lazima uanzie chini huku ambako nimekupitisha wewe, na safari nyingine ambayo itaendelea hapo mbele. Jukumu la huyu mwanamke, la huyu kike ni kuhakikisha, la hii jukumu la huyu kiumbe ndani ya mwanamke, la hiki kiumbe la ukike kwa huyu mwanamke ni kuhakikisha unampeleka kwa mwanaume mtawala. Kwa nini? Ndio utambue kwamba mwanaume mtawala ndio mwanaume ambaye kwa asili ndio mwanaume mwenye kuhakikisha uhakika wa kesho, uhakika wa survival. Tumezungumzia swala la jana, mimi ni kipindi kilichopita, swala la akili na ujasiri. Akili na ujasiri itapelekea wewe utengeneze, uwe na ndoto, uwe mbunifu, uwe na lifestyle nzuri. Kwa sababu ni mwanaume mtawala, maana yake unatumia akili, unafukuzia ndoto zako, unatengeneza maisha mazuri, unatengeneza lifestyle nzuri. Kwa hiyo ukike unataka survival hiyo. Unataka mwanaume ambaye ana uwezo wa kuhudumia, uwezo wa kulinda, kumlinda dhidi ya hatari zozote za jamii. Sasa atawezaje kumtambua huyu mwanaume? Sasa jukumu lake lipo ndani ya asili yake, kuhakikisha huyu kiumbe mwanamke ambaye ni mgeni kwenye dunia anakutana na mwanaume mtawala. Na moja kati ya sifa ambayo inatumia huu kike kunusa ni ujasiri. Ujasiri na hofu. Unanusa sana nishati yako wewe mwanaume. Unavyokuwa na hofu, namna unavyoongea, namna unavyotembea, namna unavyowasiliana naye, anagundua kwamba wewe ni mwanaume mtawala ama wewe ni bwege ama wewe ni mwanaume mpumbavu ambaye hufai kuambatana naye. Anajua hilo, analitambua hilo kwa asili yake. Ndio maana unashangaa, huyu mwanamke mbona anahudumiwa vizuri na huyu jamaa, mbona anapewa kila kitu na huyu jamaa, lakini asili yake imeona kabisa huyu mwanaume aliye naye anahudumia, lakini ana hofu, sio mtawala. Asili yake inaona. Unashangaa, mbona yupo kwa msela, mbona anaachana huyu anaenda kwa mwanaume ambaye ni muuni tu, mwanaume ambaye ana mwelekeo tu. Yule ni mwanaume ambaye mwenye ujasiri. Nimekwambia hivi, ili uelewe asili ya mwanamke, inatakiwa uelewe asili ya ulimwengu huu. Hapo kale tuliishi vipi? Hapo kale watu waliishi vipi? Ndio utaelewa kwa kina. Mbuga ya zamani ilikuwa vipi? Ndio nikakutolea mfano ile movie ya Apocalypto. Yule mwanamke ambaye alipona ndani ya pango, ndani ya lile shimo, na akaendeleza uzao, alikuwa ni mwanaume mtawala. Anatakiwa awe na mwanaume wa aina ile, ambaye mwanaume anapona kwenye vita. Sio anaenda vitani, anafia vitani. No. Anapona kwenye vita na anarudi na ushindi, na anarudi kuhakikisha kuna usalama wa mwanamke. Vita vya saizi sio vile vya kupigana, sio vile vya damu, lakini vipo kwenye juhudi, kwenye ndoto, kwenye kazi zako, kwenye biashara. Unavyopambana, unapambanaje? Mwanamke anaangalia hilo, wanawake wanakuangalia. Unapambana, unapambana vipi? Je, unaendeshwa kazini, unapelekeshwa ovyo? Wanaangalia hilo.
Je, una misimamo kwenye kazi zako? Una ndoto? Ndio maana utaona wanawake wengi wanavutiwa sana na watu maarufu. Sio kwa sababu ni watu maarufu tu. No, kwa sababu watu maarufu zaidi wanavyoendesha kazi zao, zaidi ambavyo wanasimamia mambo yao, wanakuwa na mvuto. Kwa hiyo inapelekea wanawake wengi wanawachagua sana wale wanawake, wanachagua sana wale wanaume maarufu. Sio kwa ajili ya umaarufu tu, japokuwa ni moja kati ya sifa, lakini sio ni zoei vile ambavyo wanaishi lifestyle zao, ndoto zao wanavyoziishi. Kwa sababu kuna wasanii, kuna wacheza mipira, kuna waigizaji. Jinsi anavyoigiza, anavyoingiza pesa na anavyoishi maisha yake, ile hali inavutia sana kwa upande wa wanawake. Inaonyesha kuna uhakika wa maisha pale. Sasa jukumu la ukike ni kuhakikisha huyu mwanamke anatua mikononi mwa mwanaume, kwa sababu akitua mikononi mwa mwanaume mtawala, kutakuwa kuna usalama wake yeye na kizazi chake. Kwa nini? Kwa sababu mtawala ndio mwanaume ambaye anaweza akasimamia majukumu manne ya asili. Atamuongoza njia salama, atamwambia namna gani unatakiwa kuishi, unatakiwa upite njia hii, unatakiwa ufanye hiki. Atamuongoza kwa sababu yeye ana maarifa. Mtawala ana maarifa ya mambo mengi kuhusu hii dunia. Mtawala atamlinda watoto wake, atawalinda kizazi chake dhidi ya hatari za majirani, dhidi ya wanyama wakali, dhidi ya mbuga. Mtawala anahudumia, hatakimbia kizazi chake, hatatelekeza. Mtawala atelekezi kizazi, atelekezi watoto, hawakimbii. Kwa hiyo mwanamke kwa asili anachaguliwa mwanaume na ukike ambapo ndani yake. Na moja kati ya ishara ambayo ukike unaangalia ni ujasiri, na hapa ndipo kuna udhaifu na kuna nguvu ya ukike. Kwa hiyo wanaume wengi ambao wahuni, unakuta wahuni wana wanawake wazuri sana, wanavutiwa na wanawake wazuri sana, wanavutia kwa wanawake wazuri sana, na wanakuwa na wanawake wazuri mno. Kwa nini? Kwa sababu ya ujasiri. Unashangaa, huyu jamaa msela kawaida tu, lakini mbona mwanamke mzuri hivi? Ni ujasiri. Kwa hiyo ukiweza kuwa na ujasiri utavutia sana wanawake wengi. Huo ndio udhaifu wao, ndio udhaifu wa asili. Na ndipo ambapo wewe mwanaume ukijifunza maarifa utaenda kumfundisha mtoto wako namna ya kujilinda. Ndio unakuta ukiangalia masingle mothers wengi walizana wauni, walizana masela. Kivipi? Walikuwa wale masela hawana mwelekeo, wanajua kabisa huyu mwanaume hana mwelekeo, lakini hana control. Kwa sababu gani? Hiyo ni asili, my brother. Walinaswa na ile na ule ujasiri wa asili, na baadaye wakaja kugundua kwamba hapa hamna maisha, na wengine bado wameenda kushikilia. Anajua kabisa hapa maisha hamna, kwa sababu muni kila siku anauza vitu, anakula hiki, anatengeneza hela, anaingiza pesa, anatafuta pesa, lakini anauza. Yeye hana maendeleo yoyote. Ila ana ujasiri. Bwana wewe utaniambia nini wewe mwanamke, hebu achana mimi. Hebu niache kwanza na mambo yangu. Ni mtu ambaye aendesheki. Swala la ujasiri, nenda kwenye akili yenyewe, kosa kubwa, nimekuzungumzia kwa kina zaidi. Kwa hapa nakugusia katika namna ya uelewe sana. Kwa ndio ujue hilo, ukike unachagua. Kwa hiyo au ni majukumu. Kwa hiyo ukike unapima nishati. Unaona nishati yako wewe. Toka mbali mwanamke anakuona kwamba wewe ni mtawala ama wewe ni bwege. Toka mbali kwa haraka sana atakuona. Na kwa kuthibitisha lazima kusogelee, ama ukimsogelea atathibitisha sana kwa njia hiyo. Lakini moja kati ya njia ni nishati yako wewe mwanaume. Ukike unaiona nishati yako wewe, ule ujasiri wako, namna unavyotoka, namna unavyoongea, maneno unavyoyatamka vile.
Unatamka yakiwa yanatetemeka, unatamka yakiwa yamenyoka, yana msimamo, yakiwa yana ukali. Kwa hiyo ndio ujue hilo blaza. Na nishati ya mwanaume kutambua ni mwanaume mtawala ama ni mwanaume bwege. Kwa hiyo ukike unanusa nishati ili utambue ni mwanaume mtawala, huyu ni mwanaume bwege. Kupitia nini nimekwambia? Ujasiri au hofu, mashaka mashaka. Bwana mimi sijui, sina uhakika, sielewi, nahisi. Mwanaume ambaye huna uhakika, wewe mwenyewe tu, wewe mwenyewe hujiamini tu, wewe mwenyewe tu, hivi nimependeza, hivi unanionaje, hivi nimevaa. Wewe huwezi vutia my brother, huwezi vutia. Wanawake watakujaribu tu, wanaweza kukwambia tunakuona bwana, jana ulipendeza kuliko leo. Utasema hivi kweli eh? Basi nitajitahidi nivae kama jana. Unajua tu wewe tayari, wewe ni bwege. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe hujijui, hujiamini, unaishi kwa kuthibitisha kwa watu wengine. Wakuone bwana wewe ndio unajua kuvaa, wakuone wewe ndio wamekosoa tu kidogo, umebadilika, umesema bwana basi bla bla bla. Tayari ni ishara kuona wewe ni dhaifu. Lakini mkosoa mtawala, jana ulipendeza, jana ulivaa vizuri tofauti na leo. Okay. Nilivyovaa leo, huyu ndo mimi, na sivai kwa ajili ya nyie mpende au mnipongeze. Huyu ndo mimi nilivyovaa leo, huyu ndo mimi. Kwa hiyo mmependa, mjapenda, hilo la kwenu ninyi. Mimi nimevaa nilichovaa. Unashangaa mwanamke anavutiwa na wewe hapo. Ndio maana mara nyingi ukitaka ugundue hili, angalia wanawake wengi ambao umekutana nao mara kwanza mmezozana zozana, alafu ukachukua mawasiliano yake, huyo mwanamke zoe ulivyokuwa unamjibu kwenye mgogoro ule utapelekea muingie kwenye mahusiano. Kwa namna ambavyo ulivyokuwa unaongea naye. Na kwa namna nyingine ya kuiangalia hii ni vile ambavyo wakati wa migogoro ndio maana utakuta wanaume wengi wanasema bwana hamna sex time kama ile, mmetoka kugombana, mnasuluhisha bla bla bla. Ile inaambatana na nguvu hiyo ya ukike, na nguvu hiyo inaambatana nayo hapo ya ukike. Ni wakati ambao kuna hisia nyingi sana hapo. Sasa tutoke huko, tutaligusia siku moja hilo kwa kina. Mzee Sonelo anasema ukike unaweza kumtambua mwanaume mtawala ni yupi na mwanaume bwege ni yupi kwa mambo haya. Tusikilize kwa umakini hapa. Ukike unaweza kumtambua kwamba mwanaume mtawala ni huyu na mwanaume bwege ni huyu. Je, unaweza kumtambua vipi? Kwanza, kupitia majaribu. Yaani kumjaribu mwanaume. Kama nilivyokuambia kuhusu mavazi, anakujaribu tu, anatambua wewe ni mtawala ama wewe ni bwege, jinsi utavyojibu, jinsi tu. Wanawake ni watu ambao wanasoma vitu vidogo sana ambavyo wewe huvioni. Unavyojibu, unavyoongea, unavyokaa, unavyosema, inaonyesha wazi wewe umesimama upande gani kati ya wanaume watawala ama wanaume mabwege. Anaona wazi, anaona hilo. Kwa atakujaribu tu.
Anaweza kukujaribu kwamba naomba pesa. Kile utachomjibu ndicho ambacho kitaonyesha wewe ni mwanaume mtawala ama ni bwege tangu siku ya kwanza. Ndio maana nakwambia chukua kitabu cha Amri 10 za kuanzisha mahusiano kitawala, kwa sababu tangu siku ya kwanza atakujaribu ili apime kama ni mwanaume mtawala, avutiwe na wewe, ukike uachilie hisia ili mwanamke aje kwako wewe. Na kama ni mwanaume bwege, akutumie, akukimbie, au akutumie, akuache, au akuache pasipo kutumia. Yote inawezekana. Kwa kupitia majaribu utajaribiwa blaza. Yale majaribu yanalenga kukuonyesha wewe ni nani, kukufunua mbele ya mwanamke, ili ukike ufanye machaguzi, umwambie haya sasa nenda kwa huyu, ukike umsukumie kwako. Ngoja nikwambie kitu. Wanaume wengi wanaoteseka kwenye mahusiano ni wale wanaotumia nguvu kubwa sana. Yaani my brother, ukielewa hili, man, wewe utonunua gari kwa ajili ya mwanamke, utovaa kwa ajili ya mwanamke, utohangaika kupiga simu za out kwa ajili ya mwanamke. Ukielewa hili, utaenjoy mahusiano my brother. Kwa nini? Kwa sababu wewe haitakiwi utumie nguvu. Mwanamke anasukumwa kwako wewe. Unachotakiwa ni kuvutia tu. Yaani sawa sawa na ua lipambane kuvuta nyuki. Litajipinda, litajiweka hivi, litajiweka vile, litajichanua kwa namna hii livutie nyuki. No. Bali ua linatakiwa likae kwa namna ambayo linatakiwa kuwa katika stage fulani, ndivyo nyuki aweze kuja,
Sauti ya Mzee Sonelo.
ndivyo pepeo aweze kutulia pale.
Maarifa.
Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kuwa mwanaume tu. Usipambane na mavitu mengine haya bwana, nunulia iPhone bla bla bla. No man, no no. Ndio maana nakupa sheria za asili hapa. Uelewe kwa kina namna gani mahusiano yanajengwa. Uelewe kwa kina namna gani mahusiano yanakuwa connected. Kwa hiyo utajaribiwa. Utajaribiwa sana. Kwa hiyo usipambane kununua simu bla bla bla. No my brother, sikiliza. Mwanamke anasukumwa kwako wewe mara baada ya kugundulika kwamba wewe ni mtawala. Ukike umeona huyu anavyo move huyu, huyu anaonekana ni mtawala huyu. Haraka sana mwanamke ushangaa, anaanza kujirahisisha kwako wewe, anakuwa mwepesi kwako wewe, anakuwa anapatikana kwako wewe, anakuwa anakujibu vizuri kwako wewe, anakuwa mnyenyekevu kwako wewe. Unashangaa, huyu jana mbona alikuwa anajibishana ovyo, jana tumegombana, jana tumekuwa bla bla bla, lakini mbona leo yupo hivi, mbona leo? Ujue tayari ukike umeshatawala hisia za mwanamke. Kwa sababu ukike unachokifanya uko mbele nitakugusia kwa kina, lakini sasa hizi nakudokeza ni kumconnect mwanamke na wewe, na njia gani unatumia hisia. Unatawala tu akili ya mwanamke. Mwanamke anaanza kutengeneza maono, kutengeneza fantasy, anaanza kujitengenezea imagination. Hapa na imagine hivyo na yule mwanaume amekaa hivi bwana. Wewe utahangaika kuomba out. Kuna mahusiano fulani ilikuwepo, ni mahusiano ambayo for sure kwanza mbaza sitokagi out man. Out ya out bwana, out. Out tumekaa same man, bado hiyo hatua sijakutana na mwanamke mwenye kufikia hiyo vigezo hivyo kwamba amefikia kwenye vigezo vya kutoka out na mimi. Bado. Wewe njoo tu hapo. Atakuja ghetto na vitu kama hivyo, lakini kutoka out ba man no, bado. Sio kama sitatoka nao out au sitatoka naye out, huyo mwanamke ambaye nitakuja kuwa naye ambaye atavuka vigezo hivyo vya kupata out yangu mimi, it's okay. Lakini kuna mwanamke ambaye alikuwa analalamika sana kwa nini kuna mahusiano. No basi toke out siku fulani. No basi toke out bla bla bla. No basi toke out. Watazililia wao hizo out. Lakini ukiona umekaa kwenye upande ambao unalilia wewe utoke out na mwanamke, sio wewe. Kuna ukike wake sio wewe.
Sio wewe. Wewe ndio unayemvuta mwanamke. Unamlazimisha sana. No, jukumu la kumvuta mwanamke ni ukike ambaye umvute kwako wewe. Ukitaka kulielewa hili, nimekwambia mfano rahisi, watazame sana wahuni, utaelewa kwa kina. Tazame sana wahuni. Wale ma playboys, tazama. Wale hawatumii nguvu. Sijui nini kwa kuvuta wanawake. No, wanawake wanaenda wenyewe. Wanaenda wenyewe. Wanawake. Kwa nini? Ishara ya ujasiri. Nimekwambia ndio udhaifu wao huu hapa. Ndio udhaifu wa ukike ndio huu. Kwa hiyo ukija kuwa na mtoto utabidi umfundishe ili asije kanaswa na wahuni, ili aweze kujua namna ya kuchagua mahusiano, ili aweze naye kuzivunja vunja zile hisia, ili mwongozo uwepo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unabidi ukijue wewe mwanaume na wewe mwanamke ambaye unanisikiliza hapa, ndio ujue hilo kwamba sawa, hisia zinakuvuta, lakini kuna namna ambavyo unatakiwa ufanye ili usitumiwe na hizo hisia, usiingie sehemu ambayo sio sahihi, kwa sababu asili inaona ujasiri. Sasa ujasiri wa wahuni, wale ma playboys hawana mwelekeo, hawana malengo, wenyewe kazi yao ni kusmash tu. Umeona eh? Kwa hiyo ndio uelewe hilo. Kwa jukumu la kwanza, moja kati ya ishara ni kukujaribu. Wanawake watakujaribu kwa vitu vingi sana, watakujaribu kwa mambo mengi mno, na majaribu yao ya kina, chukua kitabu cha Ukike na Hisia, utakuta mambo mengi sana hapo ndani. Kitu chingine ni kupitia matendo, kupitia matendo, kupitia matendo na maneno ya mwanaume. Ukike unaweza vipi kukutambua kwamba wewe ni mwanaume bwege ama wewe ni mwanaume mtawala? Kupitia matendo tu. Matendo yanamaanisha nini? Matendo ni shughuli za kila siku, ni mtindo wako, lifestyle yako, mtindo wa maisha. Unaishi vipi na watu? Unaishi vipi kwenye jamii uliopo? Unaishi vipi? Unafanya vipi mambo yako? Unaendesha vipi njia zako? Jinsi tu unavyoendesha mambo yako, jinsi tu unavyotenda mambo yako, jinsi unavyovaa, jinsi unavyojitreat, jinsi tu unavyotenda kila siku, unavyomove kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unavyoongea, unavyowasiliana wengine, maneno yako wewe yanaonyesha uongozi au yanaonyesha utumwa? Kwa bwana mimi sielewi, ngoja mtu fulani aje. Umekaa katikati, kuna mwanamke ambaye unataka awe mwanamke wako na unavutiwa naye. Ili uweze kumvutia, my brother, hakikisha wewe unaonyesha uongozi. Usitumie nguvu kwamba ukandamize wengine, wakitoa point wakandamize, bwana hapana, sio mimi ndo nimesema hivi. No, usitumie hiyo njia kama ambao wanatumia wahuni, japokuwa ndio inawanasa sana wanawake. Lakini kitu kingine ambacho inabidi ukijue ni kwamba maneno yako wewe yanatakiwa yaonyeshe uongozi, yanatakiwa yaonyeshe njia, kwa sababu mwanamke anatafuta njia, anatafuta usalama. Kumbuka ukike kazi yake kubwa ni kuhakikisha huyu mwanamke anakuwa salama na anatua mikononi mwa mwanaume mtawala. Sasa ili awe salama na ili atue mikononi mwa mwanaume mtawala, ni lazima akutane na mwanaume ambaye anajua njia kwenye ulimwengu, kwamba tutapita hapa, tutatokea pale, tutafikia utajiri, tutapita hapa, tutatokea pale, tutafikia familia bora, tutapitia hapa, tutatokea pale, tutafikia kizazi kilicho imara, tutapitia hapa, tutatokea pale, tutafikia biashara iliyo kubwa zaidi. Kwa kupitia matendo yako, kupitia maneno yako wewe, yanaonyesha kwamba ni mwanaume mtawala ama ni mwanaume bwege. Namna tunavyoongea, namna unavyotenda, na kukuonyesha kama wewe ni bwege, unavyolalamika, yaani yule jamaa amenionea sana, yaani sikutegemea kama ataniumiza hivi, yaani sikutegemea kama atanisaliti kwenye hii biashara, yaani sikutegemea kama I say hakika mimi nimekosa cha kufanya kwenye hii dunia. Yaani naiona kama dunia inanielemea, yaani mimi dunia mimi yani watu wananionea sana, yani Ngoja tu, ipo siku tu Mwenyezi Mungu bwana atawaonyesha. Yani meblaza, man, mwanamke anakukimbia wewe. Wanaume wanaolalamika, chochote kile ambacho wewe kinakutokea kwenye maisha yako, ujue kimetokana na wewe. Hakuna kitu ambacho kijatokana na wewe. Kikubwa kimekutokea wewe, ni lazima kimekutokana na matendo yako au maneno yako. Yani kimetokana na jukumu lako wewe. Hiyo kama marafiki wamekusaliti, hiyo kama ni kazi imekwenda vibaya, hiyo kama ni ndugu, hiyo kama ni majirani, hiyo kama ni taifa, chochote kile kimeanzia kwako wewe. Ulikuwepo hilo eneo, ulikuwepo kwenye hao watu, ulikuwepo kwenye hiyo cycle, ni wewe ulikuwepo. Kwa hiyo walichokufanya ulitakiwa ujifunze, useme okay, wale jamaa wamenifanyia vibaya sana, it's okay, lakini wanaamini wameshinda, sio mbaya, mimi nitajua namna ya kufanya na nitasimama tena. Hapo ndipo mwanamke anaona yupo na mwanaume ambaye anajua kwamba alikosea wapi na anatakiwa arekebishe na asonge mbele. Sio mwanaume anayelalamika tu. Maana mwanaume anayelalamika hajui kosa lipo wapi, hajui kitu gani anatakiwa afanyie kazi, hajui kitu gani anatakiwa kukibadilisha. Kwa hiyo inapelekea hatari kwenye kuambatana na huyo mwanaume. Kunakuwa kuna ishara za hatari ambazo zinawaka, kwa sababu mwanamke akiangalia anaona mwanaume huyu kwa namna anavyo move huyu, kwa namna anavyoongea huyu, kwa namna anavyowaza huyu, usalama hamna kesho hapa. Umefika kwa mke wako, bwana, mimi sijui cha kufanya, biashara ile imefeli, kesho sijui tutakula nini, sijui tutaishije mke wangu, yani kwa kweli mimi sijui, yani umekuta tu, we dada, yani sielewi itakuwaje, yani mimi dada nishauri mimi nifanye nini mimi? Afu ni mwanamke ambaye unataka avutiwe na wewe. My brother, man, you are dead. Unapoongea na nyimbo, movie, jamii, mengi sana ambayo yanakuzunguka wewe yanalalisha kwamba lia, lalamika, onyesha uchungu bwana, wewe ni mwanaume lazima nawe uwe na uchungu. My brother, sio kwa ukike man, sio kwa asili. Sio. Asili haitambui hilo. Haitambui bwana masuala ya usawa bla bla bla, haitambui hilo. Kumbuka, inatii sheria na agizo la Mwenyezi Mungu. Na moja kati ya agizo ambayo jukumu la nini? La kuhakikisha huyu mwanamke anatoa mikononi mwa mwanaume mtawala. Huyu mwanamke atoe mikononi mwa mwanaume mtawala. Mtawala ni nani? Kipindi kilichopita cha kwanza cha mwanamke ni huyu. Rudi nyuma kasome, nimezungumza mtawala ni nani kwa kina, kasome. Na moja kati ya sifa zingine ambazo umezisikia katika akili yenyewe, kosa kubwa, kwamba mwanaume ni nani, mwanaume anakuwa vipi. Kwa hiyo unavyolalamika, unavyoonyesha hujui cha kufanya, unavyotaka huruma ya mwanamke, ujue ndivyo unavyoua mvuto, ujue ndivyo ambavyo unamsukuma mwanamke mbali. Kwa wale matajiri, wale wafanyabiashara, wale wasomi, wanafalsafa, wale madaktari, maprofesa, kwa nini mahusiano yao yanakufa? Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kwamba wakionyesha udhaifu wao, wakionyesha na wao wanafeli, ili wampandishe mwanamke, waonyeshe bwana naye mwanamke naye bwana anatakiwa naye aongee kitu, achangie bwana, atoe mawazo bla bla bla. Sio kwa namna hiyo. Ndio maana mahusiano yao yanafeli. Unashangaa au jamaa amemnunulia lenji la mwaka 2020, hii lenji ya kisasa sana, amenunulia nyumba apartment, lakini huyu mwanamke anasaliti. Hivyo wanawake wanataka nini? Hivyo wanawake bwana, wanawake, wanawake bwana. Sio wanawake bwana, wewe ni mpumbavu. Wewe ni bwege. Kwa sababu unaishi kinyume na asili yao. Asili haitazami mali. Umesikia hapo sehemu nimekwambia kwamba kusudio kuu ni kwamba anatakiwa atafute mwanaume mwenye mali, mwanaume. No. Usalama.
Usalama ni nini? Nimekwambia kwenye jamii ile ya kale ya vita. Ndio ujue hilo. Ile jamii ya vita. Sasa ile jamii ya vita haitegemei mali. Inategemea mwongozo, inategemea ulinzi. Mali zako wewe zitalinda vipi kizazi? Kuna upande wa kiakili, kuna upande wa kiroho, kuna upande wa kihisia. Italinda vipi? My brother. Ndio ujue hilo, itaenda kulinda vipi? Kwa hiyo utajaribiwa. Wataangalia maneno yako unavyoongea. Unaongea vipi? Ndio maana ukiangalia hata wasanii wengi wanaofanya vizuri sana hawalalamiki. Bwana, mashabiki hao ni support. Wakati naanza muziki wangu watu walinikataa. No, unasikia hata stori zao zile wanazungumzia. Mimi kweli walinikataa na sikukata tamaa. Walinikataa ndio, lakini nikaendelea kupambana mpaka leo nimefika hapa, mpaka leo mimi. Ndio maana watu wengi wanavutiwa nao. Kwa nini? Kwa sababu wanaongea kishujaa. Wanaonyesha kuna usalama. Hata wakianguka leo, kama aliweza kuanguka, kama kwanza aliweza kutokea chini, hata akianguka atasimama, kwa sababu alianzia chini, akubebwa tu from nowhere akachukuliwa, bwana njoo kae hapa. No, maana alianzia chini. Kwa hiyo asili inatazama hilo. Nikisema asili nazungumzia ukike. Unaangalia hilo, jinsi unavyoongea. Unaongea kama baba, unaongea kama mwanaume mwenye malengo, mwanaume ambaye anaona, ama unaongea tu ovyo tu, mradi tu uonekane unaongea. Mvuto upo hapo. Kwa hiyo ndoa nyingi zinakufa, mahusiano mengi yanakufa. Sio kwamba wanawake wana tamaa, sio kweli meblaza, sio. Sio kwamba wana tamaa, sio kwamba wanawake ni siku hizi wanawake sijui wapoje, kizazi hichi kimechanganyikiwa, sio. Bali ni wanaume ninyi ndio mnaovunja ndoa zenu wenyewe, kwa sababu ni asili hiyo. Endapo ukasimama kama mwanaume, ukaongea kama mwanaume, na bado mwanamke wako akaendelea kufanya ujinga, basi huyu ni mwanamke ambaye anatakiwa kutolewa. Kwa sababu huko mbele utajifunza kuhusu aina mbili za wanawake, utajifunza. Lakini hapa unatakiwa uelewe msingi huu. Kwa ukiona ndoa yako inazuasua, angalia unaongeaje, unatenda vipi, unalalalala ovyo, unalalamika ovyo. Mbele ya mwanamke wako unasimama kama nani? Kama shujaa ama kama mtumwa? Unasimama vipi? Hiyo ndiyo ambayo ukike unatazama. Okay, kitu chingine ukike unaweza vipi kutambua? Kupitia tabia za mwanaume pamoja na mtindo wa maisha. Kupitia tabia za mwanaume pamoja na mtindo wa maisha. Ukike unaangalia hilo, tabia zako wewe na mtindo wa maisha. Je, unachokifanya hicho ni kwa ajili yako wewe ama kwa ajili ya watu wengine? Sawa, una gari zuri, una biashara nzuri. Je, hivyo vyote unavyovipambania ni kwa ajili ya mtindo wako wa maisha? Bwana, mimi nataka kuishi maisha mazuri kwa sababu mimi ni king, mimi ni mfalme, you know. Ama ni kwa sababu tu watu wanione bwana, na mimi naishi vizuri, namiliki vitu vizuri. Mwanamke anaangalia hilo. Ukike unaangalia hilo. Kwa hiyo zile tabia zako, unavyomhudumia, unavyompa pesa, unampa kwa ajili yako wewe ama unampa kwa ajili ya hofu ya kuogopa kumpoteza? Mwanamke anaangalia hilo. Hapo ndipo ambapo kuna gap kubwa sana. Hapo ndipo ambapo unasikia bwana, mimi ni profesa mahusiano, mimi bwana ni mwalimu wa saikolojia, mimi bwana nimesoma ngazi kubwa sana, ni profesa Lakini wanawake bwana waeleweki kwa kweli. Nimejaribu mahusiano mengi, lakini ndipo ambapo anafeli hapa. Anaangalia huo profesa, wewe hiyo PhD uliupata vipi? Uliusomea kutafuta nini? Ili ulete nini kwenye jamii? Ili iwe nini? Mimi nilisomea bwana ili wazazi wangu waone kama mimi nina akili. Wewe ni mpumbavu. Mimi bwana, mimi natafuta pesa, niwe na utajiri ili watu wanikome, ili niwakomeshe. Wewe ni mpumbavu. Mwanamke anaangalia tabia zako. Kwa nini unavaa hivyo? Kwa nini unapendeza? Kwa nini? Anaangalia kiini cha wewe kupendeza ni nini? Anapendeza ili majirani waone kwamba na mimi na nguo nzuri, ili waone na mimi bana, leo bwana ninaenda huko ni mkutano, waone leo bwana kuna kijana ameingia amevaa tofauti sana, ampendeza mno. Wewe ni mpumbavu. Hapo ndipo unashangaa. Wanawake wapo na wanaume wa kawaida sana. Wanaume ambao wanavaa tofauti sana. Unavaa nguo za kawaida sana, bei rahisi mno, lakini mwanamke ni mrembo, mzuri, anavutia. Unabaki unashangaa, huyu mwanamke blaza. Ukike unatazama hivi vitu ambavyo wewe umeaminishwa bwana, tafuta hivyo vitu ndio wanawake watafanya nini? Wanawake ndio watakuona vipi? Na mahusiano yako yapo vipi saizi? Okay, yapo kwa namna gani? Majibu unayo, usinijibu, majibu unayo. Majibu unayo. Kwa hiyo ndio ujue hilo, ndio ujue hilo kwamba wanawake ule ukike unaangalia tabia zako wewe, na hasa tabia zako wewe unachoangalia, unaangalia kwa nini unafanya hicho kitu. Yaani kwa nini wewe kila siku unawahi kuamka? Kwa nini kila siku unachelewa kulala? Kwa nini kila siku unaenda kazini? Kwa nini? Je, unaenda kazini kwa ajili yake yeye kwamba mimi naenda kazini, kuna wanaume utasikia mimi naenda kazini ili mke wangu na watoto wangu mle vizuri. Wewe ni pumbavu. Ndio maana ukienda kazini mwanamke wako anakusaliti nyuma ya mgongo wako. Ukienda kazini anatoka. Kwa nini? Anaangalia kwa nini unaenda kazini? Kwa nini unafanya hiyo biashara? Kwa nini wewe unapambana usiku na mchana kwenye hiyo ndoto yako? Kwa nini? Yani kwa nini? Nasema bwana mimi napambana hivi, familia yangu ile. Wewe ni pumbavu. Asili inajua kabisa mwanamke ni msaidizi. Sasa kama ni msaidizi, kwa nini upambane kwa ajili ya msaidizi? Usikie pale ofisini unasikia bosi anasema bwana, yani mimi kabisa ninaongeza uwekezaji, tufungue project nyingine ili kwa ajili yenu wafanyakazi muendelee kupata ili kwa ajili yenu wafanyakazi muendelee kustawi, muendelee bwana kuchapa kazi, ili muendelee kuishi vizuri, ili muendelee kupata mishahara mikubwa, kwa sababu tukifungua pale wateja watakuwa wengi, wateja wakiwa wengi, ili na nyinyi mpate pesa. Sivyo? Wafanyakazi watabaki tu wanakushangaa, wataona tu huyu amechanganyikiwa huyu boss. Yaani anafungua tawi kwa ajili yetu sisi. Huyu bwana amekosa maono, huyu sio muda ataanguka, huyu sio muda hapa, usalama hamna hapa. Ndivyo asili inavyotazama. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa ajili gani? Kwa sababu yeye ni msaidizi. Unaweza ukakaa ukaongea pale na msaidizi wako wa getini pale anayekulindia nyumba yako, ukasema bwana, hakika ndani ya siku mbili tatu hizi nataka nikuongezee mshahara. Napambana sana kazi, nikuongezee mshahara kwa sababu ninaona juhudi zako za namna ambavyo unalinda hapa zikakunufaishe zaidi, zikakunufaishe wewe na kizazi chako. Kwa hiyo napambana sana nikuongezee mshahara ili ukanufaike zaidi. Kwa hiyo hata siku mbili tatu hizi bwana utapumzika, mimi nitasimama hapa nilinde, na mimi nifanye nini? Na mimi nisimame hapa nikulindie kazi, nikulindie hichi kibarua, siku mbili tatu nikulindie hichi atabaki na kushangaa kwa sababu yeye ni msaidizi. Ndio ujue hilo. Mwanamke ni msaidizi wako wewe mwanaume. Kwa hiyo kama ni msaidizi, anatakiwa afanye kila kitu.
Usaidizi wake. Kwa hiyo anategemea asikie kwamba napambana sana ili nikafikishe ndoto zangu, ili niwe na maisha bora sana, ili niishi vizuri, niishi vile ambavyo mimi nataka, niishi vile ambavyo mimi naona, niishi mtindo wa maisha ambao mimi nauwaza, niishi mtindo wa maisha ambao mimi nauona, niishi mtindo wa maisha ambao nautaka mimi. Nimesomea mpaka PhD, nina masters, nimesoma maelimu yote ni kwa ajili yangu mimi, ili nijue mambo mengi sana, ili niishi vizuri, ili nielewe hii dunia, nikielewa hii dunia niwasaidie watu wengine pia na vitu kama hivi. Mwanamke anaona hapa nipo na king. Kwa hiyo atachunguza kwa nini. Ndio maana watu wengi wanasema hatuelewi wanawake bwana, hatuelewi. Wewe unaofanya mambo yako unamwambiaje? Ah bwana, leo nimewahi kurudi nyumbani kwa sababu nikae na wewe bwana, naona bwana siku mbili tatu hizi nimekuwa busy sana mke wangu, ah ngoja niwahi leo ni. Wewe ni pumbavu. Yaani umeacha kazi zako, umewahi nyumbani kwa ajili yangu mimi. Yaani mimi nimekuja kukusaidia wewe. Wakati huo utengeneze ndoto zako, lakini unaacha ndoto zako, unakuja ukae nyumbani na mimi. Ndio maana ndoa nyingi zinakufa. Mahusiano mengi yanakufa kwa sababu hiyo. Na kwenye jamii wanaaminisha bwana, mwanaume anayekupenda, atakupatikana muda wote bla bla bla. Na wewe kweli unawasikiliza au mafundisho, unaamini au watu unayaamini, unayafanya, lakini bado matokeo unayaona. Matokeo unayaona kwenye mahusiano yako, matokeo mabaya. Unaona dharau, mwanamke anabishana wewe, mwanamke anashindana wewe, mwanamke jeuri kwako wewe. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke kwenye asili ameshaondoka hapo. Ukika umuondoa mwana, huyu sio mwanaume huyu, huyu sio mtawala, kwa sababu tumeona tabia zake, matendo yake hayaendani na mwanaume mtawala. Kwa hiyo kama hayaendani, hapo usalama hakuna, sababu zoruba yote ikitokea we are dead. Kwa hiyo inatakiwa tufanyaje? Tumuondoe huyu mwanamke haraka sana hapa. Takiwa ujue hilo my brother. Hiyo ndio asili ya mwanamke. Ndio ndivyo ambavyo mwanamke anajisikiza kwa mwanaume, na ndivyo ambavyo mwanamke anaondoka kwenye maisha ya mwanaume. Kwa hiyo unatakiwa ujue hilo. Mwanamke atakuchunguza, atakujaribu cha kwanza. Tangu siku ya kwanza atakuwa anakujaribu ajue wewe ni mwanaume ama wewe ni bwege. Atachunguza, ataangalia matendo yako, ataangalia matendo yako, maneno yako, unaongeaje mbele za watu, unaongeaje ukiwa naye. Ah bwana, wewe ni mrembo sana. Yaani mimi kusema kweli nataka nikuoe kwa sababu wewe ni mrembo, hakuna kama wewe kwenye hii dunia, sioni anakuona wewe ni pumbavu. Yaani urembo tu. Inamaanisha kesho akidondokewa na acid wewe utamwacha. Ndio maana wanasalitiwa. Inamaanisha kesho akiota na chunusi wewe utamwacha, kwa sababu umeoa urembo tu. Ndio maana mahusiano yako yamekuwa mabaya, kwa sababu atakuuliza umenipendea nini bla bla bla, ah wewe ni mrembo you know. No. Nakuoa wewe kwa sababu unaendana na ndoto zangu, nakuoa wewe kwa sababu unasimama kwenye ndoto zangu kama msaidizi ambaye nataka usimame, na kweli unasimama, unaleta matunda kwenye njia zangu. Kwa mwanamke anajua okay, kumbe sio huu mwili. Kwa hata kesho nikiwa nimekonda, hata kesho nikiwa nimenenepa, bado nitabakia kwenye hii ndoa, bado nitabakia kwenye hii familia, bado nitabakia kwenye haya mahusiano, kwa sababu mimi nipo kwenye jukumu, sio kwenye haya muonekano, sio hii. Mwanamke asili ukike ndio unatazama hilo. Lakini wewe umeambiwa nini? Ah bwana, hakuna kama wewe, you are the special, you are the only one. Ndio maana mnaachwa. Mnanunua maua, mnatoa zawadi, mnafanya mambo mengi, lakini huku wauni hawatoi chochote. Ma playboys hawatoi chochote na wana smash kweli kweli. Nikwambia mfano, mwanamke anaomba out, analalamika, naomba basi toke out na wewe, naomba basi toke out bla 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 na vitu kama hivyo. Lakini wewe unafanya nini? Unawekeza sana na umeaminishwa hivyo. Na kuna wanaume wengi, man, nasikitisha sana. Sisikitikii wanaume, nasikitikia watoto ambao wanakuja kwa hao wanaume, itakuwaje? Kwa sababu wanaume wengi wanaamini bwana, wanawake wanataka pesa tu. Bila pesa bwana, mahusiano hayawezi kuwa imara. My brother, Wewe utaenda kuua kizazi chako, nakwambia wazi. Jiulize hivi, wazee wa zamani walitoa nini wakati pesa hazipo? Maana pesa ni mfumo ambao umetengenezwa, umekuja, ni mfumo ambao ulianzishwa baada ya ustaarabu. Kabla walitoa nini? Mtaambiwa mabadiliko bla bla bla. Mbona jinsi yako haijabadilika? Kama kuna mabadiliko yanayotokea, kwa nini usibadilike kimaumbile? Kwa nini? Ndio utagundua kwamba wewe ni jinga, wewe ni mwanaume ambaye upo gizani, na utoke huko. Ujifunze maarifa, uishi kwa kanuni my brother. Uishi kwa kanuni my brother. Hivyo kwa hiyo mwanamke atakujaribu, ukike utakujaribu. Hayo yanampa uwanja mpana sana hayo mambo makuu matatu ambayo nimewadokeza hapo. Yanampa uwanja mpana sana mwanamke wa kukuelewa, kwa sababu ukike umeambiwa na Mwenyezi Mungu ni aina gani ya mwanaume ni mtawala na mwingine ni bwege na mwenye sifa zipi, kupitia msingi wa ujasiri na akili, kupitia msingi wa hofu na mashaka. Kwa ukike umeambiwa wazi, umepewa maagizo. Ndio maana wanawake hawakosei. Ukitaka ujue hilo, fanya utafiti. Tatizo lenu mnaishi kwa kukalili, mnaishi tu kwa kusikia sikia, bwana wamesema hivi, watafiti wale wamefanya utafiti. Wewe umewahi fanya utafiti lini? Wewe kama wewe binafsi umeshaichunguza lini mambo wewe kama wewe ukasema bwana mimi ngoja nichunguze hichi kitu nijue? Wewe kama lini fanya utafiti my brother? Tukija kugundua kitu kimoja kwamba wanawake wengi jinsi walivyokuacha wamekuacha vile vile, na jinsi ambavyo wanaingia kwenye mahusiano wengine wanaingia vile vile. Utagundua hilo, wanavyosaliti wanasaliti vile vile. Sasa utasema hawa wanawake je, wana kikao, wanakaa sehemu wanaambizana namna ya kusaliti, au wanafundishwa namna ya kudanganya, au wanakaa sehemu wanafundishana? Utasema ndio bwana, kuna mitandao. Okay, zamani mitandao kati hamna, walifundishana vipi? Na zamani pia kuna historia ambayo kusoma vitabu unaona wafalme fulani wamesalitiwa na mwanamke wake, ufalme umeangushwa. Je, alisoma wapi yale? Aliambiwa kwa nani? Na waliwasiliana vipi? Saa hizi utasema kuna mitandao ya kijamii. Okay, zamani kabla ya mitandao ya kijamii, maana kuna vitabu ambavyo vinazungumzia hadithi ya Samson na Delila. Je, hiyo Delila namna alivyomsaliti Samson kumwangusha, alifundishwa wapi? Na mifano mingine mingi. Utagundua kwamba ni kuna asili ambayo imefumbiwa macho, ambayo haizungumzwi. Hicho ni kitu ambacho inabidi ukijue meblaza. Hicho ni kitu ambacho inabidi ukitambue. Usiishi kwa kukariri. Usiishi tu kwa kukariri. Kuna mengi ambayo natamani uyasikie hapa, lakini kwa dunia ambayo tupo tutaongea darasani. Kwa kuna mengi tutaongea darasani kule. Tutaongea mengi kwa kina, ambako tumekutana na wanaume kweli ambao wanataka kujifunza kwa kina sana. Kwa hiyo hiyo ndo asili. Nimekwambia tutaenda taratibu katika namna ya kuendelea kujifunza, uende kupata misingi hii, uende kupata hekima hii, uende kupata mwongozo huu, uende kupata njia hii katika namna ya kutengeneza mahusiano imara.
katika namna ya kujenga mahusiano, my brother. Kwa hiyo kuna mengi sana kujifunza, kuna mengi sana kufanyia kazi. Lakini unatakiwa ujue kwamba ukike ni nguvu, ni kiumbe, ni mfano wa kiumbe, ni mfano wa nafsi ambayo ipo ndani ya mwanamke, ambayo inatii agizo na sheria na mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kitu gani kifanye, kitu gani kisifanye, mwanaume gani mchague na mwanaume gani usimchague. Ndio maana utashangaa ni stori chache sana ambazo utazisikia kwamba mwanamke anamsaliti mwanaume tajiri. Ni stori chache sana, na hizo unazisikia kwa sababu ya kesi chache mno. Lakini stori nyingi ambazo unazisikia wewe ni zile mwanamke anamsaliti mwanaume maskini. Sio bahati mbaya hayo yote. Lengo ni wewe uone na umaskini wako ndio sababu. Ujione wewe na umaskini wako ndio sababu. Ujione wewe na utajiri wako ndio sababu. Lakini hiyo sio sababu. Sababu nimekwambia, kwa nini wewe ni tajiri? Kwa nini wewe ni maskini? Mwanamke anakaa na wewe anaangalia, okay, unasema nini kuna umaskini wako? Nalalamika, ah, mimi ni maskini bwana. Ah, serikali yetu haitusapoti. Ah, bwana, familia yangu imenitenga. Yaani mimi sijui itakuwaje. Wewe lazima usalitiwe. Lakini wewe maskini ambaye, ya, mimi ni maskini nao, nipo chini kiuchumi, I know, lakini najua na ndoto yangu na njia zangu nazitengeneza, mambo yatakuwa sawa. Wewe mwanamke lazima akung'ang'anie. Hivyo hivyo upande wa utajiri. Ah, mimi ni tajiri, ndio heshima ambayo naipata kwa watu, kwa sababu nataka kuwa tajiri, watu wanipende, waendelee kunisifia bwana. Ah, mimi bwana nataka kuwa nasifiwa, ndio maana natoa pesa ovyo kwa watu. Wewe lazima usalitiwe. Mwanamke wako anaangalia, kwa nini? Ndio maana nimesema hivi, nilisema hivi, na mzee Sono alitufundisha hivi, ndani ya kosa kubwa mwanamke anachunguza, wewe unathibitisha kwa nani? Mwanamke ni ukike, unachunguza, unathibitisha kwa nani? Nani ambaye unathibitisha kwa wanaume wako? Kwa sababu yule ambaye unamthibitishia wanaume wako ndiye anayekutawala wewe, ndiye ambaye anaonyesha maisha yako ya kesho atakuwa vipi, ndiye ambaye ataendesha maamuzi yako, ndiye ambaye ataendesha njia zako wewe. Kwa mwanamke anaona hapo hapo mna usalama hapo. Kama mwanaume anathibitisha kwenye mitandao ya kijamii, je, mitandao ya kijamii kesho ikimwamulia aniache mimi, si ataniacha? Ikimwamulia aondoke, awatelekeza watoto, si atawatelekeza? Mwanamke anaangalia, unathibitisha. Kuthibitisha maana yake ni unatafuta thamani kwa nani? Maana yule ambaye unatafuta thamani kwake ndiye mkuu kwako wewe. Maana kama yeye ndiye mkuu, yeye ndiye anayeamua wewe uwe vipi leo na kesho uwe vipi. Na kama uwe vipi, inamaanisha usalama wako upo mikononi mwa yule. Na mwanamke yeye anatafuta usalama kwa wewe mwanaume. Sasa akiona kwa wewe mwanaume usalama wako wewe unaona unategemea kwa mtu mwingine, inamaanisha naye usalama wake utakuwa ndani, utakuwa kwa huyo mtu ambaye unautegemea wewe mwanaume. Hiyo cheni hiyo haitaki. Hiyo cheni inatishia usalama wake. Hiyo cheni inatishia usalama wa mwanamke kimaisha. Hapo ndipo ambapo jamii haielewi hili. Hapo ndipo ambapo wanaonekana wanawake waeleweki. Hapo ndipo ambapo wanaonekana wanawake ni wa ajabu. Hapo ndipo ambapo wanawake wanaonekana bwana, wanawake ni hawaeleweki, wanawake bwana, wanawake sio meblaza, sio, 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 sio. Rudia tena, sio. Kwa hiyo unatakiwa ujue hilo. Unatakiwa uelewe hilo kwa kina. Unatakiwa uelewe hilo kweli kweli.
Unatakiwa uelewe hilo my brother. Kila kitu kuhusiana na asili. Kila kitu kuhusiana na asili. Kila kitu kuhusiana na asili ya mwanamke. Ndio majibu ya kina ya kumuelewa kwa kina. Ili somo lisikilize mara 3, mara 4, mara 5, mara 7, mara 10, mara 100. Lisikilize kwa makini zaidi ili uelewe hili, ili uelewe maarifa haya, ili uelewe njia hii, mwanaume mtawala. Once again nakupongeza sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hapa, kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hapa, mwanaume mtawala. Nakupongeza sana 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 kweli kweli, nakupongeza mno, nakupongeza tena, kwa sababu tupo kwenye njia ya kutengeneza, tupo kwenye njia ya kujifunza, tupo kwenye njia ya kufikia kilele cha maarifa, cha kumuelewa mwanamke. Na hili ni somo la pili. Huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamke.
Maarifa ndani ya nyumba ya maarifa, kwa kujenga mahusiano imara na vijana makini.
Kwa wale wote ambao mtakuwa mna changamoto, au wewe ambaye una changamoto,
Maisha yenye maana,
changamoto ya kimahusiano, changamoto ambayo inakutatiza kweli kweli, iwe changamoto kwenye uchumba, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye mahusiano, wasiliana na mimi, wasiliana na Mwalimu Sonelo ili uweze kutatua changamoto yako, ili uweze kutatua changamoto, ukaenjoy mahusiano, ukafurahia mahusiano, ukapata usaidizi wake, ukasimame kama mwanaume mtawala, ukasimame kama mwanaume mwenye jukumu, ukasimame kama mwanaume ambaye anaenda kutengeneza familia, anaenda kutengeneza mahusiano imara, anaenda kutengeneza kizazi imara kweli kweli. Na jinsi ya kunifikia, hapo chini nimekuwekea namba za simu unazoziona kwenye description hapo, pamoja na link ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye page yetu, ambapo kuna website pale utakutana na gharama za ushauri, za utatuzi wa mahusiano na ndoa kwa ujumla, pamoja na program mbalimbali, pamoja na kozi tofauti tofauti ambazo utakaozipata kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yako, kwa ajili ya kujijenga wewe kama mwanaume, kwa ajili ya kujijenga wewe kama baba, kwa ajili ya kujijenga wewe kama kiongozi, kwa ajili ya kujijenga wewe, kwa ajili ya kujijenga wewe kama dada, kama mama, kwa ajili ya kujijenga wewe my sister. Tukutane hapa, tukutane kwenye nyumba ya
sina kiongozi kukuza
Sauti ya Mzee Sonelo. Pia kujiunga darasa la wanaume watawala, chukua nafasi hii wewe ambaye unataka kujifunza maarifa, unataka kujifunza hekima hii,
na utambuzi.
unataka ufikie malengo ya kina kuhusiana na swala la maisha, kuhusu swala la mahusiano, njoo darasani, njoo kwenye darasa ujumuike na wanaume watawala, ujiunge na wanaume ambao wanatengeneza njia zao, wanaume ambao wanataka kujifunza misingi, wanataka kujifunza misingi ya mahusiano. Once again, wanaume watawala, niwatakie wakati mwema, tukutane kwenye kipindi kilichopita. Na wakubali sana watu wote mnao support hii show, mnao support hii channel yetu, na wakubali sana sana, bila kusahau kusubscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya notification, kuwasha kengele hapo, pia kwa ajili ya kulike, comment, share na comment chochote hapo chini kwa ajili ya hii show yetu, na majibu utayapata kwenye kipindi kinachopata, na comment nyingine, majibu mengine utapata hapa hapa kwenye comment section. Once again, thank you.
50 wa utambuzi dhidi ya asili ya ulimwengu wa mwili. Maarifa, maarifa, maarifa. Yeah. Tupo na mzee Sonelo pamoja na mwalimu Sonelo ndani ya sauti ya mzee Sonelo, tujifunze, jifunze, tujifunze, jifunze, jifunze, jifunze. Maarifa ndani ya nyumba ya maarifa Memeseni, kwetu sisi ndiyo jukwaa imara, imara kimalezi na kiongozi, kukuza nguvu na uwezo wa ndani ndani kabisa. Kijana, mzee, mtoto na jamii kwa ujumla, tunajenga nguzo yenye maana ya maisha na maadili ya dhati kabisa, maadili na maana.
Maarifa. Sauti ya Mzee Sonelo.